Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu magazetini asubuhi ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi naitwa Rama Hadan Finest, mjini sina shamba. Niko hapa kukujuza kunako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, kile ambacho waandishi tofauti tofauti wamekiandika. Na nikianza na gazeti la Mwananchi ambalo ndilo liko mbele yangu, wao wameandika nini kutoka vichwa vyao vya habari? Kichwa cha habari kikubwa ambacho kimeandikwa ama kimechorwa na maandishi mekundu, I mean, kumradhi, maandishi meusi, kinasema kunani kuna nini bungeni? Limeandikwa kama swali hivi, huku chini ikiwa inaonyesha wabunge mbalimbali wakiwa wamesimama, lakini pia inaonekana hapa kwenye picha mbalimbali akiwepo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni maswali ambayo yanaulizwa, kuna nini bungeni? Mafuriko yanaotaka yashtua. Makada 4113 wabeba fomu CCM ikivuna Tanzania shilingi bilioni 3.5. Mambo yanayoisukuma kutoana roho hadharani. Sumaye agusia hoja ya maslahi. Ni ukurasa ngapi utapata habari hiyo? Ni ukurasa wa pili, wa tatu mpaka wa nne utapata undani wa habari hiyo kinagobaga, jinsi ambavyo mwandishi ameiandika. Lakini habari nyingine inasema Kassim Majaliwa alivyojipambanua ndani ya miaka 10. Kassim Majaliwa alivyojipambanua ndani ya miaka 10. CCM yaonya mizengwe au uonevu vikao vya mchujo. CCM yaonya mizengwe uonevu vikao vya mchujo. Ni habari ambayo unaipata pia ukurasa wa pili, wa tatu mpaka wa nne, jinsi ambavyo mwandishi ameandika. Lakini habari nyingi kunako gazeti hili la Mwananchi inasema watumiaji vinywaji vya kuongeza nguvu waja na mapya. Watumiaji vinywaji vya kuongeza nguvu waja na mapya. Ukurasa wa 12 utapata undani wa habari hiyo. Nikiondoka kwa kumalizia na habari mbili za mwisho, hii inasema simanzi miili ya watu 36 ajali ya Same ikiagwa. Simanzi miili ya watu 36 ajali ya Same ikiagwa. Ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, tuseme amina. Wenye miaka 60 wakae macho na magonjwa haya. Wenye miaka 60 wakae macho na magonjwa haya. Ukurasa wa 14 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo imewekwa ama imeandikwa vizuri kabisa. Wenye miaka 60 na kuendelea, 60 plus, wakae chonjo na magonjwa haya. Ni magonjwa gani? Kamata gazeti la Mwananchi utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameifafanua kwa namna yake. Mimi naondoka hapo na kuletea mezani kwangu tena gazeti la gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema nini kunako vichwa vya habari? Habari kubwa ambayo imekozwa kwa maandishi mekundu na meusi inasema mchujo watiania CCM pressure juu pressure chini. Mchujo watiania CCM pressure juu pressure chini. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makada 5475 bunge kikangoni, wamo 4109 majimboni. Samia ataka haki itendeke. Ni ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameiandika. Lakini pia kwa habari nyingine inasema serikali yatoa kauli kuhusu madai Lissu kuwekewa sumu. Ni ukurasa wa 4 pia utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameifafanua. Simanzi miili 36 ya ajali iliyotokea Same ikizikwa. Simanzi miili 36 ya ajali iliyotokea Same ikizikwa. Kurasa pia wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Nikimalizia na habari tatu za mwisho kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii zinasema mauaji yatikisa kila kona, wivu mapenzi wa kithiri, ukurasa wa 4. Nadhani bila shaka Director Simon amesikia wivu wa mapenzi jinsi ambavyo umekithiri. Kwa hivyo na wewe kaa chonjo, usizidishe bwana Simon, usizidishe wivu katika haya, inapelekea vifo kama ambavyo wenzetu huko vimewakuta. Haya, habari nyingine inasema mawakili watakiwa kujifunza sheria za uchaguzi. Mawakili watakiwa kujifunza sheria za uchaguzi. Ni ukurasa wa 7 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi wa gazeti hili la Nipashe ameweza kudadavua. Habari ya mwisho kabisa inasema hitimisho.
INEC ama INEC uboreshaji wa daftari wapiga kura katika magereza. Hitimisho INEC uboreshaji wa daftari wapiga kura katika magereza. Ni ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo Nipashe Mwanga Jamii na wenyewe wameiandika. Mimi naondoka hapo naingia katika wazee wa sheria 17 za mpira wa miguu, kwa maana ya kwamba magazeti ya kisports zaidi, na mkononi mwangu ama mezani kwangu hapa ninalo gazeti la Mwanasports. Wanasema nini kunako vichwa vya habari ambavyo vimekozwa kwa maandishi makubwa? Hamdi afichua siri, afunguka kilichomng'oa Yanga, ateta na Mwanasports, mabosi wamfuata Casemiro. Ukurasa wa pili utapata ndani wa habari hiyo ya kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Miloud Hamdi, jinsi ambavyo ameteta na gazeti la Mwanasports na kufichua siri hiyo na namna ambavyo mabosi wamemfuata Casemiro. Ni Casemiro gani huyo? Chukua gazeti la Mwanasports utapata ndani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine hapa inasema Diogo Jota kwa heri. Jota ni ajali ambayo imemkuta mchezaji huyo wa Liverpool siku ya jana na ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo Diogo Jota naweza nikasema katika ulimwengu wa soka imempoteza pia mshereheshaji mwingine Diogo Jota. Haya ni ukurasa ngapi unapata undani wa habari hiyo? Ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo. Mungu alaze roho ya Diogo Jota mahali pema peponi, wote tuseme amina. Stand United Fountain kitawaka Shinyanga. Stand United Fountain kitawaka Shinyanga. Ni ukurasa ngapi unapata undani wa habari hiyo? Ni ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Sports, jinsi ambavyo na wenyewe wameiandika habari hiyo. Simba ikileta mastaa hawa mmekwisha. Simba ikileta mastaa hawa mmekwisha. Ni habari ambayo unaipata pia ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwana Sports, jinsi ambavyo mwandishi ameandika. Nikiondoka kwa habari ya mwisho katika gazeti la Mwana Sports inasema Fadlu amaliza utata Simba Sports Club. Fadlu amaliza utata Simba Sports Club. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka hapo kwa kumalizia na magazeti ya mwisho kabisa. Magazeti la mwisho ni gazeti la Wamachinga Sports asubuhi ya leo. Wamesema nini kunako vichwa vya habari? Ndemla akiri ligi ilikuwa ngumu. Ndemla akiri ligi ilikuwa ngumu. Ni kiungo huyo wa klabu ya JKT Tanzania, jinsi ambavyo mwenyewe amekiri ligi ilivyokuwa ngumu. Haya, Ibenge aachana rasmi na Al Hilal. Ibenge aachana rasmi na Al Hilal. Ni kocha ambaye pia anahusishwa na klabu ya Azam FC. Ngoja tusubiri jinsi ambavyo itakuwa, ligi itawaka moto kweli kweli. Kumbuka kama Ibenge akitua Azam huko tayari Miguel Gamondi mzee wa mtoto kautaka ameshatua Singida Black Star, na inavyosemekana pia Young Africans wanataka kumleta Rulani Mokwena. Sasa hebu tafakari, kule Singida Gamondi, Young Africans kuna Rulani Mokwena, pale Azam FC kuna Florent Ibenge, kutawaka kwelikweli. Msimbazi kuna Fadlu Davids. Mimi sijui, lakini tuendelee kusubiri kile ambacho kitatokea katika msimu wa 2025-26. Habari nyingine kuna gazeti la Mwanasports inasema Metacha Mnata atajwa Young Africans. Metacha Mnata atajwa Young Africans. Himid Mao akoleza usajili pale Azam FC. Kiungo huyo mkatachoka kwelikweli. Haya, katika gazeti hili la Wamachinga Sports nadhani wamemaliza kwa staili hiyo. Mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mezani katika kukuletea zile habari za magazetini. Rama Handani Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbari kabisa Simon akihakikisha engo zinakuwa sawa na jinsi ambavyo unanitizama. Hii ni Galaxi Media, tuungane tena katika vipindi vijavyo hapo baadaye. Bye bye.